Asante sana ndugu Bisau, the guest of honor Daktari Musalia Mudavadi uko hapa, CHPs ambao tumekuja kuwachangia na wananchi wa TransNzoia, Bwana Yesu asifiwe. CHPs tumefika hapa unayofanya na ambayo kazi ambayo nyinyi mnatufanyia, na kwangu ni kuwapatia tu himizo kwamba ukitenda mema hapo mbeleni Mungu atajua vile anakupatia zawadi. Kwa hivyo nimetoka Bungoma kwa mwaliko wa ndugu yangu Bisau ili nije hapa niweze kusimama nanyi, kwa sababu tunataka kuona kwamba mbali na malipo kiasi ambayo mnalipwa na serikali, tuweze kuwasaidia ili muweze kuwa na shirika ambalo litasaidia katika hali yenu ya kuweza kuona kwamba watoto wenu wanaenda shule na pia nanyi mnapata kiasi ya kujimudu. Kwa hivyo nataka tu kusema hapa tulipo na katika serikali ya Kenya Kwanza, CHPs, mtu ambaye ameanza kujali maslahi yenu si mwingine ila ni Rais William Samoei Ruto. Katika bajeti ya mwaka huu pesa zenu tuliegeza hapo, na najua tuna tafadhali jua kwamba tuweze kupatia Rais Ruto awamu ya pili ndiyo aweze kutimiza malengo yenu ambayo anawapangia kuendelea mbele. Na mimi niko hapa kuongea mambo ya two term kwa sababu katika marais wote ambayo tumekuwa nao hapo mbele, rais ambaye amejali kuona kwamba hakuna nchi, hakuna mahali ambapo inabaguliwa ni His Excellency William Samoei Ruto peke yake. Ametembeza maendeleo kila mahali na kila sehemu ya nchi hii. Ndiposa mimi sina sababu ya kukosa kumpatia muhula mwingine wa pili, na ndiposa nawarai kwamba wakati ukifika, tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio mnatangamana na wananchi hapo vijijini, tunawaomba mkuwe kielelezo chema kutusaidia ili kuona kwamba His Excellency William Samoei Ruto anapata muhula wa pili. Na mwishowe niseme His Excellency akimaliza, hata sisi ndugu yetu and I know he is the most experienced civil servant that we have ever had in this country apart from Western Kenya. So mimi naomba tu kwamba Mungu atujalie tukuwe na amani, vijana wetu tufanye siasa bila kusongamana hapa na pale, ili wakati huo ukifika pige kura na tuweze kuendelea. Sina mengi, nataka kusema tu nawaombea wote waliofika hapa kwamba tukuwe na amani na tuweze kuchanga pesa kusaidia hawa CPS ambaye tumealikwa na ndugu yangu hapa Bisau, na si mnajua kile anataka huyu Bisau, si mnataka kile anataka? Sasa tumuombee sawa sawa, lakini watu wa Western na watu wa Kenya.
Nataka kuambia kwamba UDA itasimamisha watu wote katika viti. Mambo ya zoning hakuna, na hakuna kuambiwa kwamba huyu ata yule. Najua mliambiwa na mtu kutoka mahali ingine, lakini mjue hiyo ni sarakasi na hiyo ni ponoko. UDA itasimamisha kwa kila Kenya hii wakati wa uchaguzi. Asanteni sana.